Movie inaanza na huyu bondia anaitwa Nonye. Alikuwa anamkongota mwanafunzi mwenzie hapo chini sio kidogo naambiwa. Wenzake walipojaribu kuja kuamua ugomvi wao, akawakamata na wao akamwambia msije mkaingilia kabisa ugomvi wangu. Hamjui alichonifanya, kwa hiyo kaeni mbali na ugomvi wangu. Akarudi akawakamata wote wawili akaendelea kuwakongota pale. Sababu ya kuwapiga bado hatujaijua, ila anachodai mwenyewe ni kwamba wameingia kwenye anga zake. Baada ya muda, mama ambaye mtoto wake kapigwa akamleta mtoto wake mpaka sehemu ambayo kapigwa, nyumbani kwa huyo mwenzake ambaye kampiga. Sasa walipokaribia pale, Nonye akawaona kwa mbali, mara moja sana akakimbia mpaka ndani kule. Alivyotoka naye akatoka na kamanda wake, so kinyonge hivyo. Huyu mama aliyetoka naye nje akawa anauliza kinaendelea nini hapa, mbona kama sielewi? Yule mama akamwambia huyu binti yako kampiga sana binti yangu kama unavyomuona hapa sasa hivi, na unaona makovu yote ya usoni, mengine mgongoni, huyu binti yako ndo kampiga. Mama wa majeruhi akamuuliza binti yangu alikufanya nini mpaka ukampiga kama hivyo? Akamuuliza na maana binti yako hajakwambia? Kwa hiyo kakwambia tu nimempiga, lakini hajakwambia sababu iliyonifanya mimi nimpige. Ni kwamba nimefika shuleni nilikuwa na mind biashara zangu, akaanza kuniita mjinga nisiyejielewa, nikamuonya sana mara kadhaa, lakini hakutaka kabisa kunisikiliza na wenzake. Ndipo nikaamua kushushia kipigo niwafundishe adabu peke yangu. Yule mama akamwambia huyu mtoto usiyekuwa na adabu, mnaomba unyamaze. Akamwambia mama, mimi nimefunzwa adabu vizuri sana, na kingine kama ungekuwa umemfunza binti yako adabu leo wala nisingempiga, maana angekuwa na adabu tele, asingekuwa na maneno mabaya kama hayo. Yule mama akamuuliza unaongea na mimi kama hivyo? Akamwambia ndio mama, naongea na wewe. Siku zote mimi huwaga ni mpole sana, lakini katu usije ukaingia kwenye mipaka yangu. Kama ukiingia kwenye mipaka yangu nitahakikisha na kunyoosha. Huyu mama aliyetoka na Nonye akamwambisha Nonye muombe mwenzake samahani, na kingine muombe yule mama samahani pia. Nonye akasema hapana, siwezi kuomba samahani watu wanaonikosea. Yule mama akamwambia ni lazima uombe samahani sasa hivi, as long as unakaa kwangu ni lazima uombe samahani. Basi Nonye kibishi sana akaomba samahani pale. Yule bi mkubwa wa majeruhi akasema mimi sijafuata samahani hapa, nimefuata hela kwa ajili ya matibabu ya binti yangu. Kama mnavyoona sasa hivi ni mgonjwa tu hapa, kwa hiyo nipeni hela kabla sijaenda kwa ripoti polisi. Anti usiende ripoti polisi, nenda ripoti mahakama kuu kabisa, au tukupe tiketi uende karipoti huko. Huyu binti yako ndo alinifuata na kuanzisha ugomvi, kwa hiyo katu hatuwezi kukupa hata shilingi 100 hapa. Yule mama akaendelea kusisitiza kaja hapa kufuata naira 50,000 na si vinginevyo kwa ajili ya matibabu ya binti yake, la sivyo hii kesi itafikia pabaya kabisa, wala watu amini. Huyu mama mlezi wa Nonye akamwagiza Nonye aingie ndani na akamletea pochi yake kwa ajili ya kutoa hela na kumlipa huyu mama mtoke tu hapo nyumbani kwake. Nonye akaenda akaileta hiyo pochi, lakini hakupendezwa kabisa. Mama anahitaji upole sehemu ambayo kaletewa jeuri, ilitakiwa ni alianzisha hapo hapo, sio mambo ya kuleta upole hata kidogo. Nonye akaenda akaleta pochi, bi mkubwa akatoa naira 50,000 akawapa majeruhi waende wakajitibu hospitali zaidi huko. Walipotoka akawa wanamuuliza una shida gani lakini Nonye, mbona kila siku waga unaleta ugomvi wewe? Au ndio sababu niliyokuleta nyumbani kwangu hapa? Hii inaitwa Sister Keeper. Tukiacha upande wa Nonye tunakuja upande wa pili huko. Huyu anaitwa Olachi na huyu ni mume wake anaitwa Uzor. Long short story ni kwamba huyu jamaa kapoteza kazi yake na tangu alipopoteza kazi yake kapunguza mapenzi makubwa sana kwa mke wake, na kingine amekuwa akichukua mshahara wa mke wake. Yani pesa yote ambayo mke wake anaitengeneza yeye ndio huaga anachukua. Kama leo amebaki anamuuliza hii naira 100,000 ndio unaokulipa hospitali kule? Olachi akamjibu ndio, ni hiyo naira 100,000 tu. Akamwambia lakini kazi ulioacha wakati uliopita ulikuwa unalipwa naira 100,000 pia, kwa nini uliacha huko ukahamia kwenye hospitali huko? Olachi akajibu ni kwamba kule walikuwa mheshimu, walikuwa wanamdharau na nini, ndio maana akaamua kuhama huko. Mzee akaendelea kusema kama nikija kugundua na kulipa zaidi ya naira 100,000 basi tutakuwa na la kuongea mimi na wewe. Huyu Uzori na ndugu yake anaitwa Ijeoma, yeye na ndugu yake wanapendana sio kidogo yani. Ijeoma leo karudi nyumbani katoka masomoni huko na amekuja kukaa rasmi na kaka yake. Na ukimwangalia Ijeoma pamoja na kaka yake ni dhahiri kabisa hawamheshimu Olachi hata kidogo. Wameshamfanya kama dada wao wa kazi hapo nyumbani, ikiwa yeye ndo mama mwenye mjengo. Olachi kuna simu alipigiwa pale, akatoka mpaka nje kwa ajili ya kuipokea ile simu. Aliyempigia ni anti yake anaitwa Auntie Trisha, na ndio yule mama ambaye anakaa na Nonye. Kampigia kumwambia hawezi tena kuendelea kukaa na Nonye, hivi karibuni atamleta nyumbani kwake. Olachi akawa anasema hawezi kukaa naye sasa hivi kwa sababu mume wake hajui lolote lile kuhusu Nonye. Kwa hiyo ni bora endelee kukaa naye kwa muda ili apate muda wa kuongea na mume wake. Anti akamwambia hapana, yule binti kila siku matatizo, hakuna siku hajapigana na mtu shuleni, barabarani au sehemu yoyote ile, ni kila siku anamletea matatizo nyumbani kwake. Kwa hiyo kamshindwa, hatamleta endelee kukaa naye kwake. Kweli bana, baada ya muda kidogo hivi mlango ukagongwa, na huwezi amini leo kaja Nonye nyumbani kwake. Nonye akamwambia sister, nilikumisi sana kiukweli, ila akimwangalia sister ni kama ana wasiwasi vile. Akamuuliza usiniambie hujanimisi bwana. Sister akamwambia subiri wewe, umewezaje kuja hapa? Akaambia anti kanileta kaniambia nije nyumbani kwako. Olachi akamwambia ni kwa sababu kila siku nasababisha matatizo. Naye akajibu mimi waga sijamtafuta mtu yoyote ubaya, wao ndio waga wananitafuta ubaya na mimi siwezi kutulia kabisa. Huyo Olachi na Nonye kumbe ni ndugu bana. Dada mtu kaingia wasiwasi, ndugu yake kaja hapa kutokana na bado hajamjulisha kabisa mume wake. Mume wake anajua ana ndugu yoyote yule. Nonye akawa anamwambia nataka niingie ndani nikamsalimie shemeji huko. Olachi akamwambia hapana, huwezi kuingia sasa hivi. Wewe cha kufanya nisubiri hapa niingie kwanza ndani nitengeneze mazingira. Kwa hiyo Olachi akamwacha pale. Dogo akawa anajiuliza kwa hiyo Hiyo imekuwa kosa mimi kwenda kumsalimia shemeji yangu au anahisi nitamfanya nini? Lakini anyway akaendelea kusubiri pale. Olachi alipofika huko ndani, kabla hata hajaanza kumwelezea mume wake, Nonye akaingia pale pale unaambiwa. Na kingine akaanza kumkumbatia shemeji yake akamwambia, "Oh, our in-law." Jamaa akampushi pembeni na akamuuliza, "Wewe nani?" Akamwambia, "Najua hatujuani, hatujawahi kuonana hapo kabla. Kingine sikuweza kuja kwenye harusi yenu kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa Lagos kimasomo. Kwa hiyo sikupata kabisa nafasi ya kuja huku. Mimi ni dada yake na Olachi." Mzee akashangaa, dada yake na Olachi inakuwaje na yeye alishamwambia na ndugu yoyote yule. Uzori akanyanyuka akaelekea mpaka chumbani kwake na kingine akamwambia mke wake amfuate sasa hivi. Baada ya kufika chumbani, Uzori akawa anamwambia, huyu ndugu yako hawezi kukaa hapa, umemwona anavyoongea, hana ustaarabu wala nini, katu hawezi kusalia kwenye nyumba yangu. Olachi akamwambia lakini ni ndugu yake na kingine hana sehemu yoyote ya kwenda, kwa hiyo ni lazima utabaki hapa nyumbani kwa pamoja tu, hana namna yoyote ya kufanya. Uzori akaendelea kusisitiza hii ni nyumba yake na hahitaji mtu yoyote kuja nyumbani kwake zaidi ya mke wake na mdogo wake na yeye mwenyewe pia, lakini hao watu wengine hawakaribishi kabisa. Olachi akatoka pale akampeleka ndugu yake mpaka kilipo chumba chake. Ndugu yake kwanza kuingia kwenye chumba pale akashangaa ni bonge ya chumba unaambiwa. Dada akamwambia hichi chumba utoka peke yako, kuna mtu ambaye utakuwa unakaa naye, ndugu yake na Uzor. Akasema kuna tatizo, kama nyumba ipo full hivyo ndivyo vitu vyake. Kweli bana, akawa akajipumzisha zake pale. Ijeoma akaja na akashangaa huyu mgeni kafikaje humu ndani. Nonye akaanza kumsifia, wewe ni mrembo na nini, hebu itizame sura yako. Ijeoma akamuuliza wewe ni nani na unafanya nini kwenye chumba changu? Akamwambia kama hujui nitakuwa nakaa na wewe kwenye hichi chumba hapa, mimi ni ndugu yake na Olachi. Ijeoma akatoka uso kaukunja kishenzi. Nonye akabaki anajiuliza kwenye hii nyumba mbona kila mtu yupo kwenye mudi mbaya, au ni kosa kumsifia mtu kwamba ni mrembo? Akaona freshi ubaya wasiingie kwenye mipaka yake tu, maana hawezi kabisa kuvumilia. Haya bana, maisha ya Nonye yakaanza kwenye ile jumba la kishua. Leo akiwa mezani wanakula pale na nini, Nonye alikuwa anasifia sana chakula. Akaja Ijeoma akakuta ni pilau limepikwa, akasema yeye hahitaji kabisa kula hichi chakula, angependa kula tambi na nini. Olachi akamwambia lakini hichi ndicho nimepika, jitahidi kumudu hichi, kesho nitapika ambacho nakitaka wewe. Akamwambia hapana, tatizo ni kwamba siwezi kula hichi chakula, nenda kaniandalie chakula ambacho roho yangu inahitaji sasa hivi. Braza mtu akamwambia umemsikia mdogo wangu, nenda kamwandalie tambi anazotaka. Akaomba at least nimalize kula basi ndipo niende nikamwandalie. Jamaa akamwambia hapana, nenda kamwandalie chakula sasa hivi. Na yeye mwenyewe akashangaa dada yake ni mke kwenye hii nyumba au ni mfanyakazi wao kinamna fulani. Olachi akasimama pale akaingia jikoni akapika chakula ambacho wifi mtu alikuwa anataka, na baada ya kumaliza kula yote kwa pamoja akaingia jikoni kwa ajili ya kuosha tena vyombo usiku ule ule, ili kusudi siku inayofuatia mke asubuhi na wahi kazini. Na yeye akawa anamuuliza sister, unaoshaje vyombo? Yaani unapika chakula ambacho watu wanahitaji, baadaye unarudi kuosha vyombo hivyo hivyo pia. Yule ndugu yake anafanya nini? Olachi akamwambia wewe acha mambo kama yalivyo, usije ukaingilia kabisa ambavyo vikuhusu. Na yeye akamwambia fresh, naomba nikusaidie basi kuviosha. Olachi akamwambia kumekuwa usiku, nenda ukalale. Akamwambia wewe pia ulitakiwa umeshalala saizi, kwa hiyo hakuna tatizo, naomba nikusaidie kuviosha hapo. Kweli bana, Nonye akaingia jikoni pale akamsaidia ndugu yake kuosha vyombo. Asubuhi ya siku inayofuatia Olachi alikuwa kashajiandaa fresh kwa ajili ya kuingia mzigoni. Ijeoma akamsimamisha pale na kingine akamwambia anajisikia njaa sana, anaomba mara moja ingie jikoni akampikie chakula kabla ya kuondoka kwenda kazini. Dada mtu akamwambia uone muda umeshaenda saizi na kingine nishachelewa sana kazini, nikienda kukuandalia chakula nitaendelea kuchelewa zaidi. Akamwambia ni matatizo yako, ingia jikoni kaniandalie chakula. Braza mtu naye akatokea pale akamwambia hujamsikia ndugu yangu alichokisema au vipi? Nenda jikoni kamwandalie chakula, anajihisi njaa. Olachi akamwambia lakini huu ni muda wa kazi. Akasema kwa kama ni muda wa kazi, nenda jikoni kamwandalie ndugu yangu chakula. Hivi unajua muda unabishana na kaka yangu, ungesha ingie jikoni na kumaliza chakula ukawahi uko kazini kwako unaposema. Olachi kinyonge akarudi jikoni kwenda kuandaa hicho chakula, na baada ya kuandaa chakula akabeba sahani mezani kwa ajili ya kuzipeleka jikoni. Nonye akamsimamisha pale na akamwambia unajua tangu nimeingia kwenye hii nyumba nilijua labda wewe ni mke kwenye hii nyumba, lakini sikuwa najua kama wewe ni mtumwa kwenye hii nyumba. Nonye, kwa nini unaita jina langu kama hivyo? Mimi najaribu kukuambia ukweli, kwa sababu yule msichana ambaye wewe ni mkubwa zaidi yake anawezaje kukuamrisha kwenye nyumba yako mwenyewe, nyumba ambayo ni ya kwako wewe na mume wako? Usije ukakubali dharau. Sister akamwambia Nonye, haya ni maisha yangu, unachokiona kipo sawa na kingine unachokiona kipo sawa, wewe jaribu kuviacha kama vilivyo. Akaona freshi, hamna tatizo. Nonye akatoka pale akaingia mpaka chumbani huku akamkuta Ijeoma ipo zake na peruzi movie za Mswahili kwa raha zake. Nonye akamwambia Ijeoma, naomba tuongee. Ijeoma yupo kimya tu, akakwapua simu yake pale. Ijeoma akasimama kwa hasira na kingine akamwambia nipe simu yangu, nimesema nahitaji kuongea na wewe. Ijeoma akamwambia sipo tayari kuongea na mtoto mdogo kama wewe. Naye akamjibu nimefanya makosa, sikustahili kukuambia nahitaji tuongee, kwa sababu mimi ndo nakwenda kuongea na wewe unapaswa kunisikiliza. Nonye akamwambia nisikilize, dada yangu anaweza kuwa mpole sana, mkarimu kwenu, lakini mimi sipo hivyo hata kidogo. Mimi ni moto ambao siwazi mara mbili kuchoma kichaka. Kwa hiyo katu usije ukaingilia biashara zangu, na mara nyingine ukajaribu kumwamrisha dada yangu kama ulivyofanya siku ya leo, sitokuangalia mara mbili usoni, nitahakikisha na kuchoma kwa matendo yangu. Sasa wewe endelea tu. Leo umemdhalilisha dada yangu ndani ya nyumba yake mwenyewe kama mfanyakazi au mtumwa vile. Sasa ninaomba hilo lisijirudie wakati mwingine. Na Kingine kama unijui, nenda Lagos kaulizie mimi ni nani. Na kingine kaulize kwa nini mpaka leo nipo hapa. Joma alibaki anajiuliza kimetokea nini hapa sekunde chache zilizopita. Ni huyu mtoto mdogo anajaribu kunionya mimi au vipi? Siku inayofuatia asubuhi kama kawaida, sister kashajiandaa kwenda mzigoni. Ijoma akamzuia na kingine akamwambia anahitaji juisi ya machungwa. Dada akamwambia lakini sasa hivi naenda kazini, uone kama ni muda wa kazi huu. Braza mtu akatokea pale akamuuliza, ndugu yangu unahitaji nini asubuhi ya leo? Akamwambia braza, mimi nahitaji juisi ya machungwa. Umemsikia ndugu yangu vizuri alichokisema. Kwa hiyo naomba utoke hapa uende jikoni kamwandalie juisi nzuri ya machungwa. Sister akataka kucomplain pale, lakini Uzuri akamwambia nenda jikoni kamwandalie ndugu yangu juisi ya machungwa. Usipende kubishana sana na mimi. Kweli bana, sister kinyonge sana akatoka pale kuelekea jikoni. Nonye kabaki kashika kiuno kule. Wewe siku ya jana tu nimekupa onyo, leo umerudia makosa yako yale yale. Akamfuata dadake jikoni akamwambia, unajua usiendelee kuendekeza sana wa watu. Dada akaendelea kumwambia ndugu yake, nimeshakwambia ukae mbali na haya mambo, wewe yakuhusu. Nonye akamwambia fresh, naomba nikusaidie kuendelea kuandaa hiyo juisi basi. Dada akamwambia hapana, wala hata usijichoshe. Akamwambia sio kwamba najichosha au nataka uchelewe kazini saizi. Dada akamwambia basi fresh, nisaidie kuiandaa hiyo juisi, lakini usiondoke hujanikumbatia. Dada mtu akarudi akampa ndugu yake kumbato, mwisho akaondoka. Wakati anapita huku Ijoma akamuuliza juisi yangu iko wapi? Ola chipo kimya tu. Akamwambia nimekuuliza juisi yangu ipo wapi? Akamwambia ndugu yangu anakuandalia jikoni huko. Basi ungesema tangu mapema. Olachi akaondoka akamwacha wifi yake kajikalisha kwenye makochi hapo. Haendi kazini, haendi shuleni, lakini ndio hivyo anahitaji kufanyiwa kila kitu. Na ubaya ni kwamba kaka yake pia anamsupport katika kila kitu. Na wenyewe baada ya kumaliza kuandaa juisi akaileta kwa adabu zote hapa kwa Ijoma. Ijoma akaipokea juisi anavimba kishenzi. Zikashaona labda anamkomesha Nonye. Nonye akamsikilizia Ijoma akapiga funda moja la nguvu hilo. Kumbe alikuwa akamwekea pilipili bana, acha mdomo muashe. Akamwambia huu ni mwanzo tu, usije ukajaribu kuingia kwenye njia zangu. Nakumbuka siku ya jana nilikupa onyo lakini hukunisikiliza. Sasa ukiendelea hivi hivi, mimi na wewe tutakuwa na mazungumzo ambayo si mazuri. Akamwambia Nonye, akamwambia usilitaji jina langu kwenye mdomo wewe. Jina langu alitajwa na watu wenye roho mbaya kama wewe. Baada ya pale akampisha akaingia chumbani kwake. Ijoma akaenda kushtaki kwa kakake, Uzuri akaingia chumbani huko. Akamkuta Nonye yupo anajisomea kitabu. Akamwambia ulifanya nini dada yangu? Akamwambia oh, angalia tuliye naye hapa sasa hivi. Shemeji karibu kaa hapo. Jamaa akamwambia sijaja hapo kuongea na wewe. Nimekuja kukuuliza ni nini ulimfanyia dada yangu. Naye akamwambia umenikuta nasoma kitabu. Sihitaji kelele, kwa hiyo naomba taratibu uondoke chumbani kwangu. Akamuuliza nini unanifukuza kwenye nyumba yangu? Hii ni nyumba yangu na bado unaniambia nitoke nje. Akamwambia oh, samahani, hilo nilisahau kidogo. Lakini kama unahitaji kukaa hapo, kaa nitaendelea kukufundisha na hichi kitabu ninachokisoma kinahusu kuhusu kuwa mume bora kwenye familia. Mida jioni yule ndo alikuwa katoka mzigoni, akamtakia mume wake za mchana pale na nini. Akamuuliza mniambie kuna nini kizuri kwenye huu mchana. Hivi wewe siku zote waga unielewi chochote ndani ya nyumba ninachokuambia utakaki kabisa kunisikiliza. Sasa kama dada yako hata umeomba ndugu yangu msamaha Ijoma na kuja kuniomba mimi samahani, basi mtauona upande wangu mbaya. Msamaha? Kwani kafanya nini Nonye? Akamwambia na dakika 10 kuja kuniomba samahani. Dada akaingia chumbani kwa ndugu yake Nonye kule. Akamwambia hatimaye dada umerudi, pole na kazi. Akamwambia ulimfanya nini Uzo na dada yake? Akamwambia sijawafanya chochote. Nonye niambie ukweli uliwafanya nini? Niliweka pilipili kidogo sana kwenye juisi ya IJ. Sikuweka hata nyingi dada.